Inawezekana kuna baadhi ya mastaa wa kike unawakubali kinoma noma, lakini kitu kimoja tu kikawa kinakuchukiza wanavyovaa mavazi yao. Wengi wanapenda kujionyesha maungo yao, kuvaa nguo fulani hivi ambazo zinakuwa hazina heshima muda mwingine. Lakini leo nitakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wamevaa mavazi ya kujistiri, wamevaa mavazi ya heshima ambayo unaweza kwenda nayo sehemu yoyote, unaweza kutembea nayo kama Mkristo, unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukaenda sokoni, ukakaa na watu wenye heshima na bado ukaonekana vizuri kabisa. Sasa hapa tunaanza kumtazama Paula Kajala ambaye kwa siku za hivi karibuni hata ukipita kwenye page yake Instagram utaona lifestyle yake imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sijui ni kwa sababu yupo kwenye mahusiano sasa hivi, mahusiano serious na mpenzi wake Marioo, na pia amepata mtoto, anajaribu kujiweka kwenye muonekano wa kimama zaidi, japokuwa ni mdogo, ana umri wa miaka 23 tu, so angeweza kuvaa mavazi ambayo yanamuonesha maungo yake kwa asilimia kubwa. Lakini ukiangalia sasa hivi Paula namna ambavyo anavaa kikubwa sana. Sasa vazi ambalo limenifanya nimweke kwenye hii list siku ya leo ni hili gauni hapa ambalo ameliweka siku ya jana tu. Gauni fulani hivi kali sana. Ukiangalia kwa muonekano wake huwezi kuliona kwa masta wengi wakilivaa, kwa sababu wengi wanapenda kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha maungo yao. Sasa hapa Paula alikuwa ametisha sana. Hili vazi anaweza kaenda nalo sehemu yoyote, linamuonyesha vizuri, anaonekana na heshima sana, anaweza kaenda nalo hata ukweni na akakubalika. Hapa Paula nadhani kwenye vigezo vya mwanamke ambaye anastahili kuolewa atakuwa amepita kwa asilimia zote kabisa. Marioo mwenyewe atakuwa anapenda sana kumuona Paula akiwa amevaa hivi. Naona hata mastaa wakubwa wamekuja kumpongeza kwa namna ambavyo alikuwa amevaa. Unaweza ukaliona hili gauni namna ambavyo limekuwa limemtoa. Ukiangalia pia Paula sasa hivi amekuwa mrembo sana, ngozi yake imekuwa nzuri, muonekano wake umekuwa fantastic kinoma noma, anaonekana kimuonekano wa kitofauti kabisa. Paula sio yule Paula ambaye alikuwa amezoeleka mara ya kwanza hapo nyuma, namna ambavyo watu walikuwa wanamuona, alikuwa yupo sana kwenye mitandao anaposti zile picha za kitoto kidogo. Sasa hivi amekuwa mtu mzima na ametulia kinoma noma kama ambavyo unamuona hapo. So Paula kaingia kwenye listi, tumemtazama hapo. Nafasi inafuata ambaye katika wiki hii amevaa vazi la heshima kweli kweli ni Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana, kwa kiasi kikubwa sasa hivi amechange kinoma noma. Unajua ameokoka, amekuwa mtu wa Mungu, amekuwa mtumishi wa Mungu, au sio? Ukiangalia mavazi yake kwa asilimia kubwa, kama hajavaa track basi atakuwa amevaa magauni. Gauni ambalo amelivaa hapa unaweza ukaenda nalo hata ofisini, ukawa nalo kwenye sehemu muhimu na ukaonekana ni mwanamke ambaye una heshima kweli kweli. Vazi fulani hivi kali kinoma noma, hata design yenyewe ambayo imeshonwa ni design fulani hivi classic, imekaa kistar sana. Ukiangalia rangi pia ambazo zimechanganywa kama rangi fulani vya kupoa, nyeupe fulani ambayo kama inapotea, afu katikati unakutana sasa na rangi ya pink ambayo inaonekana kwa mbali. So alikuwa katika muonekano mzuri sana, alipendeza. Unaweza kuona pia style yake ya nywele ilikuwa ni kali. Unaweza ukampa credit pia viatu alivyovivaa, hizo accessory ambazo ameziweka kwenye mwili wake na mkoba ambao aliubeba, alikuwa amependeza kinoma noma. Lakini kitu ambacho tunakitazama zaidi ni muonekano wa gauni lake, ulikuwa na heshima sana, ulikuwa mzuri, alikuwa amependeza kinoma noma. Kwa upande wangu Irene Uwoya sasa hivi anastahili kabisa kuwa mtumishi wa Mungu kutokana na lifestyle yake ambayo amejiwekea sasa hivi. Amehama kule ambako alikuwa mwanzo kujionyesha maungo na vitu vingine, sasa hivi amekuwa serious sana na swala zima la muonekano. So Irene tumemtazama, ameingia kwenye list yetu. Nadhani wengi watakuwa wanavutiwa kumuona Irene anakuwa kwenye mionekano kama hii, anakuwa anapendeza sana, na ukizingatia pia ni mtu mzima, unajua ameanza muda mrefu sana mambo ya ustaa, maisha ya kistaa nini. So sasa hivi amekuwa mtu mzima, amekuwa mama, mtoto wake mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo lazima behave kama hivyo, sio? Ukiachana na Irene Kajala pia mtu mzima kama Irene Kajala sasa hivi tunazungumzia miaka 40 plus, anaenda huko. Ukiangalia mtoto wake ni mkubwa na mjukuu sasa hivi, kwa hiyo lazima ajizingatie. Na kitu ambacho sasa hivi nakipenda kutoka kwa Kajala, ameanza kuvaa na suti bwana. Tumezoea kumuona Kajala kwenye magauni na mitoko mingine ya kawaida, lakini sasa hivi anavaa mpaka suti na suti zinamtoa kinoma noma. Kwanza nilianza kumuona kwenye picha hii hapa, alikuwa amevaa Koti la suti mpaka nikashangazwa, inakuwaje tena Kajala anaanza kuvaa suti sasa hivi? Ukitaka kuamini hilo unaweza ukashuka kwenye peji yake ukaanza kuscroll, afu utaniambia mara ya mwisho kumuona amevaa suti ilikuwa ni lini. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kuja na mitoko ya kipekee na ya kitofauti kabisa. Nadhani ametambua kuwa yeye ni mama, unaweza ukaona namna ambavyo anavaa sasa hivi. Ametambua amekuwa mtu mzima, kwa hiyo kuna namna anaanza sasa kujitune kwenda kwenye lifestyle ya tofauti kabisa ya kuvaa mavazi ambayo yana heshima, kama ambao umeona hapo magauni ambayo ameyavaa. Yani kwa wiki hii amevaa mavazi fulani hivi ambayo yana heshima sana. Wiki nzima ametulia, amevaa mavazi ambayo yana muonekano mzuri mno. Ukiangalia unaweza kaona wewe mwenyewe namna ambavyo anaonekana, lakini vazi ambalo limetufanya tumweke kwenye list yetu ni vazi hili ambalo lilimtoa, limeonyesha katika muonekano wa kipekee, muonekano mzuri sana. So kwa upande wangu Kajala alipendeza na alivutia sana na muonekano huu kama ambavyo unamuona hapa, alikuwa na muonekano wa kipekee, suti ilikuwa kali sana, style ya nywele ilikuwa amekaa kifashion, lakini pia aliendana na shape yake, of course suti iliendana na shape yake. So Kajala pia tumemtazama kwenye listi. Ambaye anafuata ni Aunty Ezekiel ambaye pia sasa hivi amekuwa mama, ana watoto watatu, kwa hiyo lazima ajizingatie. Ni mwanamke ambaye yupo kwenye familia bora kabisa. Unaweza kaona vazi ambalo amelivaa wiki hii, style yake anavyoonekana, vazi ambalo lina heshima, unaweza ukalivaa katika sehemu yoyote ofisini na bado ukaonekana upo katika maadili mema kabisa. Hakuna kiungo chochote ambacho kinaonekana hapo kama ambavyo wengi wamezoea kufanya, kuonyesha makalio na vitu vingine pia. So unaweza kuona Aunt na yeye amependeza kinoma noma na ameingia kwenye listi yetu. Na ambaye anatumalizia listi ni Hamisa Mobetto. Yeye wiki hii amevutia zaidi na gauni lake, of course ilikuwa ni la kitenge. Kama ambavyo mnajua, Hamisa Mobetto ni mtu fashion na kwenye fashion hajawahi kutuangusha kabisa. Pia mavazi ambayo ameyavaa wiki hii yote yamekuwa ni heshima. Amevaa suti hizi ambazo unaziona hapa, hata ameenda kwa watoto. Watoto wenyewe watajifunza maadili mema, kuvaa vizuri, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo amevaa kimuonekano wa kipekee kabisa. Yani ni star ambaye ameamua kujiweka katika muonekano wa kimama. Si unajua tena amekuwa sasa hivi amekuwa mtu mzima, ameolewa, yupo kwenye ndoa na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapa, muonekano fulani hivi amazing, lakini pia muonekano wa kiheshima sana. So maadili wameyazingatia, maadili wameyaweka mbele zaidi kuliko kujionyesha onyesha tu miili kama ambavyo walikuwa wanafanya mwanzo. Na ukipita kwenye peji ya Hamisa sasa hivi ukiscroll utakuta amevaa kiheshima sana. Nadhani atakuwa anamheshimu mume wake na anaheshimu pia namna ambavyo anaishi katika lifestyle yake, watoto wanakuwa, so anatamani kuona watoto wamuone katika mazingira mazuri, au sio? So Hamisa ndo ambaye anatumalizia list yetu. Unaweza kuona namna ambavyo mavazi yake yameonekana kwa wiki hii, amevaa kiheshima sana, amejitunza zaidi, au sio? So unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo ni yupi ambaye amekukosha zaidi katika staili hizo za mavazi.